Jambazi alishusha mjegeje akachomoa kisu kidogo kwa mkono wake la kulia. Akaanza kutembea kwa kurudi nyuma kwa kumwelekea jambazi mwenzake. Akawaambia watekwaji shh, wakae kimya wasiongee kitu. Watekwaji wote walipigwa na butwaa. Jambazi mwenzake alipogeuka, mshikaji akaanza kutembea kuelekea mbele. Jamaa akarudi nyuma, akarudi nyuma, akaweka mjegeje chini kwa kono lake la kushoto. Akaweka kisu shingoni kwa jambazi mwenzie, akamchinja kama kuku swi. Akamkalisha kwenye kiti, akamlaza. Akalala chini akajifanya amekufa. Jambazi mmoja aligundua kuna kitu kiko sawa, akakimbia kuja kuangalia kama wenzake wako salama au la. Alipofika hapa alikuta wanaye wote wamekufa. Akakimbia kumwamsha rafiki yake aliyelala. Oya, oya, oya. He, akakuta naye amedanja. Akakimbia kumwangalia aliyelala chini kama anapumua. Akamgeuza upande wa pili kupima mapigo yake ya moyo. Mshikaji akafumbua macho. Akamchoma kisu cha nyuma ya shingo. Mzee Madevu alishtuka, akaisukumia maiti pembeni. Akavua mask, akavua nguo zote za kijambazi, akaenda kuzificha ndani ya kabati. Akaenda kukaa katikati ya watekwaji. Ghafla majambazi watatu wakaingia, wakakuta wenzao wote wameshakufa, wakapayuka. Semeni ni nani ameua, la sivyo tutaanza kuua mtu mmoja mmoja. Wakati watu wote wamepaniki, mshikaji akanyosha mkono, mimi hapa namjua aliyewaua wenzenu. Je, jamaa atamtaja nani kama muuaji? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea alianzisha mahusiano na dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story ya mwanafunzi aliyeona liwalo na liwe akamtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji aliyetakwa na binti mwenye pepo la ngono. Story zote hizo zinaisha, hazina part 2 wala nini. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipotaka usicomment, usilike, usishare, usisubscribe. Bando ni la kwako, simu ni ya kwako, sikupangie cha kufanya. Kumbuka hakuna FredFlix bila support yako.